Sema tuendelee ama tuendelee? Unasema tuendelee ama tuendelee? Jana, si mnajua jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Si mnajua kulikuwa na uchaguzi jana?
Good Friday na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Na William Samoei Ruto siku ya leo yuko kule Kiambu County, eneo ambalo amekawia muda mrefu bila kuelekea kule kufanya maendeleo. Na hata baada ya William Samoei Ruto kuingia ground siku ya leo, hakuna jambo lolote ambalo limeweza kubadilika. Wimbo ni ule ule wa one term. Viongozi wa William Samoei Ruto ambao wameandamana na yeye kwenye hizi ziara zake za maendeleo kule Kiambu County siku ya leo, kwa mfano Kimani Ichung'wah pamoja na Gavana Susan Kihika wameweza kuwa heckled. Wananchi hata wengine walikuwa wanatoka kwenye ule mkutano wa William Samoei Ruto wakati viongozi kama Kimani Ichung'wah walikuwa wanazungumza na wananchi. Gavana Susan Kihika na yeye akisema tuko pamoja, wananchi wanasema one term. Kimani Ichung'wah akisema harambee, wananchi wanasema one term. Na hapo ndio William Samoei Ruto alikuwa. William Samoei Ruto anajionea vile ambavyo mambo kwa ground yalivyo. Unaona hapo jana, watazamaji wangu, kuna uchaguzi mdogo ambao ulifanyika hapa nchini Kenya, na William Samoei Ruto ama United Opposition kwa ujumla waliweza kupata nafasi 7 peke yake. Rigathi Gachagua akapata nafasi 3. Ni United Opposition yote. Hii inamaanisha kwamba ODM pamoja na UDA walipata nafasi 7 peke yake, na kutoka kwenye upande wa DCP peke yake wakapata nafasi 3. So unaona watazamaji wangu, chama kidogo kama cha DCP kimeanza kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto. Na hata kule Mbeere North watazamaji wangu, pamoja na kule Malava, wananchi hawakufurahishwa na yale matokeo kwa sababu kuna vuta ni kuvute ambazo ziliweza kushuhudiwa. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza waliingilia uchaguzi, wakaingilia kuhesabu kura ili kuhakikisha tu kwamba viongozi wa UDA wanashinda kwenye huu uchaguzi mdogo ambao ulifanyika hapo jana. Lakini sasa watazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto ndio anapitia zile changamoto za kawaida, kukua heckled, anafukuzwa, anaimbiwa one term, anaimbiwa Ruto must go. Na sasa William Samoei Ruto anastahili kujua ya kwamba Mlima Kenya kuipata tena pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu sana. Hata afanye nini kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, sijui itamgharimu miaka mingapi, kwa sababu nao watu wa Mlima Kenya wamesema enough is enough. Sisi tuko kwenye upande wa one term, tuko kwenye upande wa Rigathi Gachagua, na mahali ambapo Rigathi Gachagua atatuelekeza hapo ndio tutapiga kura pale mwaka wa 2027. Huu tu ulikuwa ni uchaguzi mdogo ambao ulifanyika hapo jana, na kwa kweli William Samoei Ruto amepata picha kamili pale 2027, ajue vile ambavyo atadili na United Opposition, kwa sababu ndio itakuwa inapendelewa na wananchi na huenda ikajinyakulia nafasi nyingi kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo viongozi kama Kimani Ichung'wah wamekuwa heckled mbele ya William Samoei Ruto. Haya ni mambo ya aibu. Susan Kihika anaimbiwa one term mbele ya William Samoei Ruto. Hawa viongozi watazamaji wangu wakiendelea kuandamana na William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, ndio wanawafanya wananchi waendelee kukasirika, waendelee kuimba one term, waendelee kumkejeli William Samoei Ruto na kumkataa pale ground. Kabla sijakupeleka pale ground uweze kujionea vile wananchi wamempokelea William Samoei Ruto siku ya leo na vile ambavyo viongozi wa UDA wamekuwa heckled, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nani ako pamoja na Wamatangi? Nani ako pamoja na Wamatangi? Haya, asanteni, asanteni. Haya, nataka nimkaribishe gavana wetu wa Nakuru County, Mama Susan Kihika.
Asante, asante, asante. Kiambu hamjambo. God is good and all the time, and that is nature. Niseme tu asante sana Mheshimiwa William Ruto the President kwa sababu ya kututengenezea hii barabara. Katika Nakuru na Kiambu we have suffered a lot. Watu wakijaribu kurudi nyumbani ama kutoka Nakuru kwenda Nairobi, tumelala kwa barabara kama siku 3. Kwa hivyo sisi tumefurahia sana. Pia itaweza kusaidia so that safety ya wenye wana travel iwe sawa. We have lost a lot of people on this road. So Your Excellency, yangu tu ni kusema asanti, endelea hivyo hivyo.
Zote so for all those doubting Thomases, leo mumeona Kiambu tuko pamoja. Mnajua nyinyi ni neighbors wetu Nakuru, mko pale kwa two term, sinione two term, two term hapo hivyo. Asante, asante, asante Kiambu, thank you.
Asante sana wana Kiambu, tuseme harambee, harambee, harambee. Your Excellency, two term yetu ni hii two term ya maendeleo, two term ya barabara, sio siasa za chuki, migawanyiko. Na Your Excellency, vile umesema jana watu wa Mlima Kenya walidhihirisha wazi wazi ya kuwa wako na UDA na Rais William Ruto kwa two term. Na hawa tu watu wa Limuru, watu wa Lari, watu wa Kabete, watu wa Kikuyu, wengi walimuunga mheshimiwa wa Muthende mkono na akashinda kwa chama cha UDA. Kwa hayo mengi, kwa herini ya Mungu ajaribu awabariki. Tuonyesha tutam, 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 tutam. Kiambu tutam, tutam, tutam. Asanteni, Mungu awabariki.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Jana, si mnajua jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Si mnajua kulikuwa na uchaguzi jana? Mimi nawauliza.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli Kimani Ichung'wah pamoja na Gavana Susan Kihika wamekuwa heckled mbele ya William Samoei Ruto. Na unajua kumheko Kimani Ichung'wah pamoja na Susan Kihika ni kumaanisha kwamba wamemkataa William Samoei Ruto, wamemheko William Samoei Ruto, hawamtaki. Na sasa watazamaji wangu, msidhani ya kwamba nilikuwa tu ninamuonea William Samoei Ruto nikisema ya kwamba amekuwa heckled. Sasa natumai mmeweza kujionea wenyewe, natumai mmeweza kujionea wenyewe vile ambavyo mambo yalivyo pale Mlima Kenya. Bado ground ni hostile. William Samoei Ruto bado hajaweza kukubalika tena. Serikali ya UDA inazidi kukataliwa na wananchi. Na hata unaona katika hizo by elections za kule Mbeere North, watazamaji wangu, unaona dakika ya mwisho vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuja kuexpose kuna goons ambao walikuwa wamepangwa kuvuruga kule kuhesabu kwa kura ili kufanya yule candidate kutoka kwenye upande wa UDA aweze kushinda hiyo nafasi. Lakini sasa watazamaji wangu, huu tu ni mwanzo. Mwaka wa 2027 wananchi watakuwa makini sana na hawatoruhusu vitendo kama hivi viweze kujirudia. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huo uchaguzi ambao ulifanyika hapo jana na mapokezi ya William Samoei Ruto kule Kiambu County siku ya leo. Je, unaona watu wa Mlima Kenya kweli watamchagua William Samoei Ruto na kusimama naye kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 kama vile ambavyo walisimama naye pale mwaka wa 2022? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla ya matisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.